Nimekumbuka umauti wa kiwango bora cha Ramadhani Yahaya Singano. Kesi ilikuwa ngumu sana kwa Simba Sport Club kutokana na Ramadhani Singano kupiga panapouma. Singano alisema kuwa Simba walikuwa wana mkataba naye wa miaka miwili na pia Simba walishindwa kutimiza vipengele vya mkataba. Kwenye mkataba wa Ramadhani Singano alikuwa anadai kuna kipengele cha kodi ya pango ambapo kila mwezi Simba wamlipie kodi, lakini mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Hayat Zakaria Hans Poppe na mjumbe wa kamati ya utendaji Clolini Finch walishindwa kesi hiyo, japokuwa walijilinda kwa hoja ya kwamba kila mwisho wa mwezi walikuwa wanaongeza shilingi 100,000 za Kitanzania kwenye mshahara kama hela ya kodi. Hiyo ilikuwa ni hoja hafifu sana. Na Julai 7 ya mwaka 2015 klabu ya Simba Sport Club iliambiwa mchezaji Ramadhani Yahaya Singano sio mali yao tena, maana wameshinda sheria za mkataba wa kijana huyo mdogo mwenye umri wa miaka 22. Ramadhani alidai kuwa Simba iligushi mkataba wake, yeye alikuwa na mkataba nao wa miaka miwili na Simba ilimsajili mkataba feki wa miaka mitatu. Hapo alimwaga mboga na ugali kwa wakati mmoja. Wapenzi wa soka wanamkumbuka sana Ramadhani Singano kwa chenga zake za maudhi na ufundi wake wa kupiga mipira iliyokufa. Unamkumbuka alivyomshangaza Marima, alivyomkaba Emmanuel Okwi kwenye mpira kutengwa, akazani Ramadhani Singano atamwaga majaro kati. Alirudi nyuma kwa hatua takribani tatu kama Cristiano Ronaldo, akalipima goli kwa kipimo cha Vernier, akaseti daruga lake la upande wa kushoto kama Lionel Messi, na foro hiyo ilipigwa kwa mathematics kubwa kama Kevin De Bruyne. Azam FC hawakupata ubora wa Ramadhani Singano kama ule wa Simba. Leo kiko wapi kipaji hiki cha fundi wa soka Ramadhani Singano? Labda chuki za mashabiki wa Simba kipindi kile dhidi ya Ramadhani Singano ziliua kiwango chake. Muda mwingine mashabiki wana maneno ya kuudhi sana. Walimsema vibaya Philippe Coutinho kipindi anaondoka Liverpool na kutimkia Barcelona, hivi sasa anakiwasha Saudi Arabia. Waliumia sana kipindi Eden Hazard anaondoka Chelsea, hatimaye Eden Hazard kamezwa na Real Madrid na hivi sasa akastaafu mchezo wa soka. Ni hawa hawa mashabiki waliomsema vibaya Paul Pogba alivyoondoka Manchester United na kurudi Juventus, hatimaye leo hii bado yupo kwenye sakata lake la kufungiwa mchezo wa soka. Ramadhani Yahaya Singano maarufu kama Ramadhani Singano Messi, mitaa bado inakumbuka uwezo wako, na wengine kudiriki kusema kuwa mimi nataka kuwa kama Singano Messi, na wengine kuandika jina lako kwenye jezi zao za mazoezi ya soka. Masimulizi haya yameandaliwa na Robert Joas na yakisimuliwa nami Silas Emmanuel.